Ndugu wanahabari, tarehe 18 niliwaripotia tukio la watu wapatao 152 wa kijiji cha Kigadye ambao ilisadikiwa kama wamekula chakula chenye sumu kwenye sherehe ya kuzaliwa watoto. Hali za wahanga hawa ambao walikuwa wamelazwa kwenye zahanati ya kituo cha afya Nyarugusu kwenye kambi ya wakimbizi na Kasulu. Tarehe 19 waliongezeka wahanga wa tukio hilo kutoka 34 wakafika 52. Kwa hiyo jumla ya wagonjwa waliokuwa wamelazwa kwenye hospitali ya wilaya Kasulu walikuwa ni 52. Wagonjwa hawa wote wameendelea na matibabu na mchana huu kwa mujibu wa maelezo ya mganga mkuu wa wilaya ya Kasulu wote wamepata discharge. Kwa hiyo wote wamepona, hatujapata mhanga aliyepoteza maisha.
Majibu ya sampuli.
Kwa sasa bado tunasubiri majibu ya sampuli kutoka maabara ya mkemia wa serikali Mwanza. Kwa hiyo yatakapokuwa yametoka basi tutajua tatizo lilikuwa ni kitu gani.
Simkamata yule aliyewaalika.
Yule tulikuwa tunamhoji, si watoto wake nao walikuwa ni miongoni mwa hawa. Sasa yule tulimhoji na kumwachia ili auguze watoto wake.
Kwa hiyo mlimhoji tu.